Kutumia insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Kwa hakika kabisa maisha haya yamekuwa ni yenye kutudanganya sana. Takriban na mwezi kama wanne au watano niko maeneo haya ya jirani kwa shughuli zangu, na upata nafasi nikaswali sana katika msikiti, na mara nyingi huwa ninakutana na Maalim Isa, lakini huwa na mimi napenda kumuuliza mambo. Maalim Isa, saidie na mimi. Ambia nikusaidia nini shekhe wewe? Ambia kila siku mimi naona wewe nyumbani kwako hakuishi watu, na kila aingiaye akitoka ni mwenye furaha ya ajabu sana. Nimejaribu kuwatafiti watu wawili watatu, kanaambia bwana, tuna mambo tunayapata hapa kwa shekhe. La kwanza, Maalim Isa ni karimu sana, ambao wengi wamelizungumza hili la ukarimu. Lakini pia tunapokuja na matatizo yetu, basi hatukosi hata dua. Na kwa hakika ukija asubuhi hapa huwezi kutoka chini ya dirisha pale kusikiliza vyombo vinavyoondoka vya dua. Kaambia sasa hii ndio inafanya hawa watu kukimbilie. Akasema hilo tu shekhe. Kaambia haya, hebu twende hatua ya pili. Kuweko kwangu hapa ushanialika shughuli sita, na wallahi kila shughuli si chini ya sufuria 6 7, kama biriani au pilau. We Maalim Isa, we una siri gani wewe? Tupe hii siri na sisi labda tutakuwa na manufaa kwa watu. Kaniambia wallahi sina lolote bwana, Mwenyezi Mungu mwenyewe amenikirimu, lakini kwa sababu umeniuliza we shekhe, mimi nitakwambia na nyinyi nitakwambieni, ili asa tukafanikiwa angalau kwa uchache wa kumpata Maalim Isa. Akasema bwana, swala ya Mtume, hawa watoto wadogo hawa unaona, mimi kila asubuhi unaona nawasomesha swala ya Mtume tofauti tofauti. Watoto wote swalatu nari hawa wanazipiga kama maji. Je, sisi watu wazima wangapi tunaweza tukasoma swalatu nari? Ni swala kubwa ya Mtume. Basi inshallah Maalim Isa kumbe miongoni mwa mafanikio yake ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika nilipopata taarifa hii, hata hapa kusimama nimeshindwa, kwa sababu nilikuwa naye takriban kila siku. Sasa wakati ninakuja siku tatu hizi sijafika, nikauliza vipi? Kaambia shekhe, wala usipate tabu, huyu Mwenyezi Mungu amemkirimu katika kila jambo. Baada ya swalati aljumaa, yeye ndo alikuwa imamu wa kuswalia swalatul janaiz. Ina maana ameswali aljumaa kisha akaswalia swalatul janaiz na yeye akiwa imamu. Tarawih tumeswali naye kama kawaida mpaka kumalizika. Alipotoka akakimbilia hapa kutayarisha habari za futari, kwa sababu panafuturishwa hapa. Hapa panafuturishwa. Kwa hiyo alikuja kutayarisha futari Ya jana. Hiyo ni siku ya Ijumaa. Msemaji ananiambia baada ya kumaliza hilo akasema ngoja nikafanye usafi wa kukata nywele, kukata kucha, kufanya hivi. Baada ya hapo anapelekwa hospitali, na kama tulivyosikia asubuhi anakutana na Mola wake. Ndugu zangu, tumswalie Mtume, tumpende Mtume, tumfuate Mtume. Kwa hayo pengine na sisi tukapata kufanikiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.